Asilimia kubwa ya vyakula katika eneo la Siaya ni ya kutoka nje. Ili kuhakikisha kuwa wakulima wamepata ujuzi, mkulima mmoja amejitwika mzigo wa kuwaelimisha na kuwapa ujuzi wa kutosha waweze kuongeza mazao yao.
Kassim Adinasi anatueleza zaidi.
Shukran sana na kusabai nikitaraji mzima buheri wa afya. Ni siku njema. Tuko katika shamba hili mahali ambapo kuna maonyesho ya kilimo. Katika shamba hili madhumuni makuu ni kuhakikisha kwamba takribani wakulima 2000 kutoka katika eneo hili la Siaya wameweza kujifunza na kupata mbinu ya kisasa kuhakikisha kwamba mashamba yao yameweza kutoa mazao maradufu. Kulingana na utafiti ambao umeweza kufanywa katika eneo hili la Siaya, imegunduliwa kwamba katika eneo hili basi kuna aina tofauti tofauti ya mimea ambayo inaweza kukuzwa na vile vile mazao kupatikana maradufu au kupatikana kwa wingi sana. Hususan katika shamba hili la maonyesho kuna mimea kama nyanya, kuna sukuma wiki, kuna mboga aina ya kabichi, kuna njegere, kuna managu, kuna mahindi ambayo yameweza kupandwa. Hata ukiangalia unaweza kuona nyuma yangu ni mahindi ambayo imeweza kunawiri na dalili kwamba mavuno yatakuwa mazuri sana. Kulingana na mshikadau katika eneo hili, yule mwalimu ambaye atakuwa anawafunza wakulima jinsi ya kupalilia mimea kwa njia ya kisasa, Daktari Julius Okoth, amesema kwamba katika eneo hili kuna uwezekano wa watu kujikwamua kutoka kwenye umasikini hadi kufika kiwango ambacho watakuwa wanajitegemea na kupata pesa mingi sana katika maisha yao.
In Siaya County, there's a lot of potential in terms of agriculture. As far as I'm concerned, the market is there. That's why you find that most of our, we are consuming county. Most of the agricultural products are coming from other counties to Siaya. And that's what we are going to fight. We want to make this county productive so that in the long run, we can be self-sufficient in terms of agricultural production.
Madhumuni kuu ni kuhakikisha kwamba wale wanafunzi kutoka shule za upili na vile vile wanagenzi au wale wanachuo ambao wanajifunza katika taaluma ya ukulima wameweza kupata wadhifa au wameweza kupata uwanja mzuri wa kujifunza na kuhakikisha kwamba yale ambao wameyasoma basi wameyaweka katika mafanikio ya jamii.
Another thing also, we are targeting youths. I realize that there are a lot of youths who are coming out of school, some of which have nothing to do. But even those that are going for colleges, there are sometimes that they stay at home. So we want them to have an attitude change so that when they come to this farm, they see that agriculture is rewarding. They see what we are doing here, and we want them to learn from here and also try their own at home, so that before they join colleges, they can at least have something to keep them busy.
Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni nikutakia utazamaji mzuri. Hakikisha umetazama runinga ya Citizen kwa habari hii na zingine kutoka pembe zote nchini. Shukran.